Fungue Biblia zetu yenye Biblia. Amen. Soma kwa kifupi Mathayo. Amen. Mathayo 14. Ujumbe wa somo ni kazi. Unajua eh? Unajua kazi ni kazi. Inategemea ni kazi gani unaoifanya. Inakulipa? Ina faida au ni ya hasara? Unajua unafanya kazi ya Mungu lazima ukubali na faida na hasara, si ndio? Lakini unapofanya kazi ya shetani hainaga faida, ni hasara tu mwanzo mwisho. Amen. Lakini unafanya kwa Yesu unakubali faida na hasara. Unajua vyote vinaendana. Najua lazima nitatoboa, nitavishinda vyote. Amen. Basi ujumbe wa somo uko hapa kwenye Mathayo 14, no, Yohana 14. Nitasoma kuanzia mstari wa 11. Inasema hivi: nasadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba ni yu ndani yangu. La, amsadiki hivyo, nasadiki kwa sababu ya kazi zenyewe. Amen. Hapa Yesu alikuwa anaongea na Mafarisayo, wapenda dini, wapenda madhehebu, wapenda vyao, waandishi. Amen. Yesu alikuwa anawaambia, mnasadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba ndani yangu, au mnasadiki kwa ajili ya kazi tu zenyewe? Unajua mtu ukimwambia Mungu Baba yuko ndani yangu, Roho Mtakatifu yuko ndani yangu na Yesu mwenyewe yuko ndani yangu, mwingine anakuambia haiwezekani. Lakini kwa waliookolewa wanaelewa ni inawezekana, kwa sababu ukishamkiri Yesu nafsi tatu hai za Mungu zinaishi ndani ya mtu. Ndio maana kuna mahali anasema ndani yake yeye Yesu tunaishi, tunakwenda na kuna uhai wetu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ndani ya Yesu kuna kila kitu kumbe. Kuna kuishi, kuna kwenda na kuna uhai wetu. Tunapata utatu ule ule tena. Amen.
Amen.
Kwa Yesu kumbe kuna lipa. Lakini wale watu hawakuamini hayo. Kwa hiyo Yesu akabidi awe mkali kidogo, awaambie, kwa hiyo basi kama muamini mimi, Baba yangu yuko ndani yangu, mimi ndani ya Baba yangu, je, na hizi kazi ninazozifanya ndio mnazoziamini? Na Yesu hakuishia hapo, akasema hivi, tunaendelea mstari wa 12. Amini, amini nawaambieni, yeye aaminie mimi na kazi nizifanyazo mimi, na yeye naye atafanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Amen.
Amen.
Kwa hiyo kumbe Yesu hakuishia pale, akakwambia amini, amini. Amen.
Amen.
Yaani ukiamini kazi unazofanya Yesu, na unaweza ukazifanya kubwa kuliko hata na za kwake, lakini inakupasa uamini. Umeona? Kazi nayoifanya mimi sio kwa ujuzi wangu, kwa sehemu yangu niliamini nikapokea. Amen.
Amen.
Na wewe vile unavyoweza kuomba uliamini ukapokea. Amen. Na mwingine aliamini akapokea kwa sehemu yake, sasa na vile alivyomuomba Mungu. Amen.
Amen.
Kwa Mungu kila mtu anamtumikia kwa sehemu yake alivyomuomba Mungu. Amen. Ndio maana mwingine anakuwa ana upako, akisimama akipiga praise, unasema haleluya. Hapa unakaa kwenye kiti, unaambiwa tuende nyumbani, sema mimi nimefika nyumbani bwana. Haleluya. Hapa hapa. Yaani unataka tu Esther praise tu wewe, yani unasema hakika mbingu imeshuka duniani, ndio hii sasa. Ndio hii. Ndio hii. Maana anavyoabudisha, yani unakuwa umejiunganisha direct moja kwa moja kama yale maono ya Yakobo. Yakobo alikaa mara akaona mbingu inashuka, anaona ngazi, malaika wanashuka. Akasema hapa nitamjengea Mungu madhabahu. Kwa sababu upako ulishuka pale alipokuwa ameegesha kichwa chake kwenye jiwe. Amen. Na wewe ukiamini unapokea ile sehemu vile kumwamini Yesu. Amen. Mimi nilipokea kwa sehemu, na wewe utapokea kwa sehemu, na yule atapokea kwa sehemu. Inatokana amemwamini vipi Mungu.
Amen.
Na basi usiponiamini mimi na kazi, usiponiamini mimi, basi amini kazi za Yesu pia. Sisi tunajitambulisha. Matunda Yesu yanaonekana tu, si ndio? Alisema mti mzuri utaujua kwa matunda.
Amen.
Amen.
Matunda mazuri huwa yanaonekana dhahiri, asubuhi mpaka jioni yanaonekana, ina hesabu yake. Matunda mabaya asubuhi mpaka jioni yanaonekana ni mabaya, hivyo hayabadilikagi. Amen.
Amen.
Kwa hiyo kuzijua kazi za Mungu nao ni raha. Kuamini kazi ya Mungu ndio uponyaji wetu mimi na wewe. Amen.
Amen.
Nje hapo hamna. Unajua Yesu alikuwa anawahubiria Mafarisayo, maana ndio walikuwa watu wa dini. Wameng'ang'ania dini, wameng'ang'ania udhehebu. Lakini Yesu dhumuni lake ni kuwaponya watu wamjue Yesu. Amen.
Amen.
Dhumuni la Yesu kuwaponya watu wabadilike kwenye udini na udhehebu, wamjue Mungu yuko. Amen.
Amen.
Nje hapo huwezi. Sasa wengi wamekuwa king'ang'ana, wameng'ang'ana, wamevimba. Mwisho wa siku wanakimbia makanisa. Wewe unafikiri kuifanya kazi ya Mungu ni rahisi wewe? Kama ni rahisi, hebu njoo hapo uombe pepo uone. Ombea siku moja vizuri. Ile unalipiga fire, alafu likasema ndo mimi hapa. Mimi ndo kisiki. Piga hilo moja usiku kama utalala pale. Tasikia kila siku. Mara huku unamenyeka, mara huku, mara miguu, mara unasema hivi nimelogwa na sio umelogwa. Unavozipiga zile vita kwa ajili ya watu wa Mungu, na wale jamaa wanatamani kukupiga na wewe. Kwa hiyo ukiwa uko imara kwa Yesu, wanakudunda na wewe. Unamka sasa, akakabega leo, nimelala vibaya. So umelala vibaya, nao amekubonyeza kidogo. Na kama hujabonyeza kidogo, uzima unapoingia kwa mtu lazima nao ulegee kidogo. Amen.
Amen.
Au hiyo haijaingia? Hiyo imeingia kidogo. Hapo pameingia, niparudishe nyuma kidogo. Ngoja narudishie nyuma kidogo nikazie hapo. Hivi Yesu alipokuwa akitembea na ile jeshi la wale watu. Amen. Alikuwa na mitume na wale watu kwenda kumpeleka kule msalabani. Alifika mahali kwa kuna mwanamke aliyotokwa na damu muda mrefu. Alisema, ninajua nenda kinyume cha sheria ya Israeli, lakini kama kufa wacha nife, lakini nipokee uzima. Kwenye msululu wanaume wanawake walikuwa haruhusiwi. Lakini yule ndio mwanashujaa mwanamke wa kwanza aliyovunja rekodi katika Biblia. Alikubali kuigeuza ile sheria, akasema mimi ninachotafuta ni uzima. Maana nimetambua huyu ndio yule mtakatifu. Huyu ndio yule Mungu tunaomwabudu katika roho na kweli. Akaenda hivyo hivyo. Wananiona? Hawanioni. Wananiona. Akalishika pindo la nani? La Yesu. Kushika namna hii. Sasa Petro alipokuwa kielele. Petro alipokuwa kielele, Yesu anasema, kuna mtu amenyishika nguo. Petro anambia, Bwana mkubwa, mimi niko nyuma yako masaa yote, hakuna aliyokushika. Lile tendo lilikuwa la imani, japokuwa lilifanyika katika mwili, lakini la imani. Petro hakuweza kuona, alikuwa amefungwa macho. Maana angejua kuna mtu mwanamke amemshika, wangemjeruhi pale pale. Kwa wale wengine walifungwa macho, yule mwanamke akapata upenyo. Kwa kuna miujiza mingine Mungu anaitengeneza kwa siri, na sheria zingine zinavunjikwa za dini. Maana kule ulikuwa uruhusiwi mwanamke kuambatana na wanaume. Yule mama ameteseka, alikuwa ni mtu anafikia na uwezo. Ela imemuishia, ameenda kwa waganga amemaliza, amelukaluka na wanaume zimeisha huko, bado ugonjwa umebaki pale pale. Akasema sasa basi, kwa kuwa mkwanja umenikatikia, imani nimeikamata, wacha nitafute mwanaume Yesu. Potelea pote, mimi nang'ang'ania hapo hapo. Amen.
Amen.
Akaenda kinyume cha sheria. Huyo mwanamke mwenye akili Abigaili mwingine huyo. Yesu akashtuka sasa, na hisi nimepungukiwa nguvu, kuna mtu amenishika pindo la vazi. Petro akaambia hakuna bwana mkubwa, niko nyuma hapa na panga langu na atakugusa wewe. Kaza buti, twende mbele. Kwa hiyo Yesu sio alimwombea yule mtu. Pointi inakuja, wakati mwingine mtu anapokea muujiza lazima na upungukiwe nguvu. Amen.
Amen.
Umenyelewa eh? Unapomwombea mtu ukiona kuna sehemu, sio kila saa utasema ni ile vita ya sehemu ya mia kwa, sio vita. Inategemea na yule mgonjwa ulikuwa unamwombea alikuwa na mapepo makubwa kiasi gani, au alikuwa na udhaifu kiasi gani, au alikuwa na ugonjwa uliomtesa kiasi gani. Kwa hiyo uungu unavyoingia kwa yule mgonjwa unaomwombea, lazima nayo kuna sehemu itakuwa imepungukiwa kidogo, ndio unasikia nao udhaifu. Sasa yule dada alikuwa anaumwa mgongo na mbona umehamia kwangu? Inategemea. Kwa hiyo uzima unapoenda kwa mtu lazima, na maana Yesu anaishi ndani, nguvu yake inatoka ndani, sio nje. Hivi kuna mtu ashaonaga roho ya mtu ikiwa inatoka?
Anyonyesha sema bwana nishaonaga mister akiwa anaenda au mtu akiwa anaenda niliona roho yake ilipita pale. Anyonyesha hata mmoja. Na nguvu ya Mungu ndio inavyotoka ndani ya mtumishi, uioni. Wewe unachosikia tu ni yale maneno anayokazwa kuyakazia kwa ajili ya yule mtu kwa wakati huo. Yakishamtoka kwa yule hawezi kuyatamka kwa mwingine. Umeona? Kienda kwa mwingine Mungu anasema kwa namna nyingine. Hata kama ugonjwa unafanana inategemea, unaweza usitumie maneno hayo hayo. Amen. Ndio maana Yesu anasema amini amini, ukiamini kazi ninazozifanya mimi na wewe utazifanya kubwa kuliko hizo. Pokeeni hiyo neema kwa jina la Yesu. Amen. Pokeeni hiyo neema kwa jina la Yesu.
Amen.
Yaani ukiamini kazi Yesu anazifanya utafanya kubwa kuliko hizo. Vile ulivyoamini kidogo unapokea kidogo. Ukiamini kikubwa unapokea kikubwa. Kwa hiyo kila mtu amewekwa kwa sehemu yake vile alivyojiandaa yeye na Yesu. Unajua mtu kabla hajaokoka tayari na kahuduma kake anakuaga ndani. Kwa hiyo unapopiga goti ndo kanachipua kama mahindi yanavyochipua. Ndio maana amewekwa watu tofauti. Usione mtu anakuambia mimi napenda praise. Hata kama ni mwana praise, hiyo ni karama tu. Lakini naye nje hapo ana huduma yake. Sema anaangalia yeye sasa ata play wapi. Umeona? Yeye anaangalia yeye atakaa kwa Mungu wapi. Kama ninamwabudu Mungu basi sehemu just nipewe kama sitasimama madhabahuni. Si ndio? Na mwingine kama mimi kiherehere, mimi napenda madhabahu. Sio kwamba sijui ku praise. Mimi ni kiherehere napenda madhabahuni. Kweli. Yaani ukinipa nafasi hapa, nitaonyesha ubingwa wangu kwa Yesu. Yaani hapa nimefika mimi. Yaani naambiaga Mungu tu aniongezee mafuta kila saa. Mimi sijawahi kuchoka. Nyinyi mtachoka mtaniacha mimi hapa. Mimi? Oh, yani hapa mimi ndio nyumbani nimefika. We leta watu hapa tu. Mimi sichokaji maana ndio kitu Mungu alichonipa na mimi ndio ninachokipenda. Na yeye mwalimu anapenda kufundisha. Yaani akikaa hapa akianza kufundisha, wewe utachoka, yeye anakuambia yuko tayari mpaka asubuhi. Kama unaona kitu cha ualimu, unadaka, unakula, unasema anakaa kwenye kitu mwalimu, yani huyu ni Mwakasege wa Tanzania na ulimwengu mzima. Unakaa unasikiza ule utamu. Sio mtu amefunga macho kafikia amelala, utamu umeingia mpaka yale anasema Mungu naona mbingu imeshuka duniani. Haleluya. Haleluya. Yaani naanza kumuona Mwakasege, namuona Petro, namuona Elia, namuona nani nani, maana utamu unazidi mpaka unaanza kufungulia ufahamu wa rohoni. Mawasiliano yanaanza kuja, utamu. Naye nabii akikaa namna hii ni unabii tu, ni unabii tu. Kwani unataka kubanduka wewe? Unachapwa, unachapwa, unapewa, unapewa, unasema aisee hata mume wangu acha akanipiga makofi, lakini hapa leo nimefika. Unatandikwa mama mama iko hivi, iko vile, iko vile, unasema haleluya, haleluya. Yaani vitu nimevitafuta siku nyingi. Nimesali makanisa mengi. Kwa nini hawajaivionaga hivi? Yaani ile kanisa liliponipatia unabii, hapa ndio nyumbani kwa jina la Yesu.
Amen.
Hey, pokeeni hiyo neema.
Amen.
Usikae na mshamba ambaye hajui shida ya kwako. Sisi shida yetu ni ya kwako na shida yako ni ya kwetu. Tumejikana, tumeacha mamiji yetu kwa ajili yenu nyinyi.
Amen.
Sasa kama nyinyi tunawafuata nyinyi mnatukimbia, twende kwa nani? Natakiwa ukifuatwa na mwalimu na nabii na nyinyi mnatufuata, tunakutana katikati, tunapiga kazi ya Mungu.
Amen.
Amen. Haleluya. Ndio hivyo inavyotakiwa. Sasa na sisi hivi, ngoja nikwambie. Mgeni anakuja kwako, alafu wewe mwenyeji unamwepa. Mwambie siko. Sasa unataka wewe mgeni aende kwa nani? Mgeni anatoka anasema nataka kamtembelee mamangu hata kama na kasoda nimtoe. Sasa wewe mwenyeji unaambia nani Esther? Mwalimu amekuja. Nani huyo? Prophet amekuja. Oh, mwambie siko. Aka mwenzangu. Sipo, mwambie. Sasa wewe mgeni anakuja baadaye ufurahie baraka inaingia kwako, wewe unaikwepa. Inaenda kwa mwingine.
Amen.
Ukiona mtu unakuja hapo, ng'ang'ania.
Amen.
Sema hii hata kama nani hayuko. Mtumishi karibu kwa karibu karibu karibu. Kaa hapa mtumishi. Soda maji mpe, mna baraka anakuja kwako.
Amen.
Ukiona mwenzako ameifungia mlango ipokee wewe kijanja. Ndio hivyo ilivyo. Wewe unafikiri nani ukisoma vizuri? Kuna watumishi wengi walifanya hivyo. Amen. Lazima kwa Yesu tukae kijanja. Ukiona mahali umeenda, mimi ninasemaga ukweli hivi jamani. Tusiende kanisani kwa ajili ya kumpenda mtu. Usiende kanisani kwa sababu unasema nikienda pale nakutana na rafiki yangu huyu na huyu, tutaenda kwenye vikoba vyetu.
Toka huko, huyo sio Yesu. Ukienda kanisani, weka akili yako kwamba unaenda kutafuta haja moyo wako ijibiwe.
Amen.
Yaani hitaji lako ndio unaolipeleka kwa Mungu akalisikie.
Amen.
Kwa hiyo ukitoka nyumbani ukijiandaa vizuri, hapo unamkuta mwanaume Yesu anapiga kazi. Maana mimi niliamini neno lake, nikamwambia Bwana mkubwa, mimi neno lako nimeliamini na kazi uzifanya nimeziamini, na mimi naamini nitapiga kubwa kuliko za kwake. Si amesema mwenyewe? Mimi nimelidaka na naamini nitazifikia, tuko kwa imani.
Amen.
Hata sasa ninavyoona kwanza nimekuwa. Nakumbuka kipindi cha nyuma nilikuwa nikiombaga watu wenye mapepo mpaka nakasirika. Mpaka anasema hivi, kwa nini nimegusa hizi kodi za wenyewe hizi? Kwa nini nimezigusa? Unaombea pepo unakaa masaa mawili. Hivi unafikiri ni mchezo wewe? Siku hizi ni touch tu kama simu hizi. Unapiga tu. Ngoma hiyo imejibu, nasema asante Yesu. Unapiga nyingine imejibu, nasema asante Yesu. Unapiga na nyingine. Kipindi cha nyuma masaa mawili unavimba na mmoja mpaka koli imekauka. Ng'oka! Nakwambia hapa hatutoki. Wewe unatujua vizuri wewe. Ng'oka! Nakwambia bado kalete na wenzako, peke yako hatutoki. Unasema Mmesemaje nyinyi mapepo? Peke yako hututoi. Kuna kipindi kana nataka kumpigia mtumishi, maana nilikutana na pepo hilo gumu hilo limenitesa. Sasa nashika simu nimpigie mtumishi huyu hapa. Nimeshika simu nataka nimpigie, maana nimeona sasa limeshanyikilia kwamba siliwezi. Na mimi nikalegea. Nikasema inawezekana, maana masaa mawili. Hii ni kitu gani naombea hii? Hii ngoma iko maeneo gani? Masaa mawili? Hapana. Nimeshika kasimu changu nataka kupiga. Mungu akanong'oneza sikioni akaniambia, wewe usiogope maneno, kapige kazi, umebakiza robo tu. Nikarudisha kasimu changu. Nikarudi sana na hasira. Nikasema, yaani wewe pepo, sasa hivi nakungoa. Nikafika pale, nikasema kwa jina la Yesu sasa ninakumaliza. Nimeongeza nguvu kazi. Yaani nilipotamka hilo neno, sasa hiyo hiyo. Lakini lishaniogopesha eti. Masaa mawili nimeloa jasho mwili mzima. Nikasema ikiendelea kwenda kuwasalimia wapendwa sitaki. Nilikuwa naogopa, lakini siku hizi Yesu ameniongezea, ananiambia sasa hivi mwanangu, dakika 5, 10, itafika mahali itakuwa ni dakika moja moja. Itafika mahali itakuwa 0 0 tu. Ukinyosha tu imefika hiyo.
Amen.
Na mimi naichuchumilia niikute hiyo kitu.
Katika jina la Yesu.
Amen. Na wewe ukiamini, ukipanda kiazi ukichomoa kimekuwa, watakuita wewe mchawi kwa sababu ya imani yako.
Amen.
Wacha kuitwe mchawi maana ndio unakuwa.
Amen.
Usipopigwa mawe huwezi kukua kiroho.
Amen.
Ukiwa unaitwa wewe ni mchawi, ambia asante Yesu, najua nimekuwa.
Amen.
Oh, sijui wewe ni msema, amwambia asante Yesu, unanijua nilivyo, nimekuwa. Oh, sijui wewe, sijui yeye, unaambia asante Yesu maana nimekuwa.
Amen.
Lakini sio unapigwa tu, wewe kere, hata wewe ni kiherehere. Huwezi toka. Ugonjwa ushindani na ugonjwa. Yule mzima inabidi apige kimya, si ndio? Hivi sasa hivi unaweza kushindana na kichaa? Ukishindana na kichaa nani ni kichaa? Asante. Kwa hiyo kitukano na kichaa, hata kama ana kitu ufanye wewe ni kichaa. Sawa? Mwambie Yesu najua nimekuwa. Mwambie Yesu nimekuwa. Yaani leo ndo najua nimekuwa leo, leo nimekuwa. Amen. Ndio maana Yesu anasema ukiziamini hizi kazi na uzifanye, na utazifanya kubwa kuliko hizi. Wewe unatakiwa tu uamini tu. Umeona? Ukiamini kazi unazozifanya, ina maana kuna majaribu utayopitia, kuna mateso utayopitia katika ile imani yako, lakini usiogope. Maana yuko mwanaume ambaye ataishi ndani yako, atakutia moyo, atakutia nguvu, atakufariji, atakutia mafuta. Unasonga mbele.
Amen.
Kazi ya Yesu ni kusonga mbele. Ya nyuma unayazika. Naambia Yesu, hii ni 2020. Wale wote walionidhihaki, walionitukana, wai Yesu mimi nimewasamehe bure. Bure, bure, na hii sadaka naitolea hapa bure. Yesu, simama nao. Teta nao wanaoteta nami. Pigana nao wanaopigana nami.
Amen.
Hilo ndio leo neno lako wale wanaokusumbua sumbua, ni neno gumu lakini kwake ni laana. Yaani ukiamini Biblia, hiyo neno hilo moja tu. Teta nao wanaoteta nami. Pigana nao wanaopigana nami. Mwambie Yesu, na kajukuu kangu pale nyumbani nimekalia kakiwa hivi. Sasa hivi ni kelele. Amekuwa ananizunguka zunguka kwa maneno mabaya. Hili neno likamkabe, ajue kwamba wewe ni Yesu unaoishi. Ulikasimame, ajue kwamba ni wewe Yesu unaokuabudu.
Amen.
Huyu mchawi anajitesatesa hapa usiku na mchana, ili neno likawe uhai likasimame.
Amen.
Mtasikilizia huko kama kesho, mama mkwe, bibi samani, bibi yangu, mama yangu, nisamee kabisa, ni pepo tu, atanyoka.
Amen.
Lakini ukimfuata njoo tuongee, unachelewa. Pepo aliongeleshwagi kwa mdomo, likishamvaa mtu limemvaa mtu, lazima lipigwe kazi na neno. Linapigwa na neno, afu baadaye tu usiku jioni alipiga fire, unalisindikizia na neno. Fire, unalisindikizia na neno, likimkuta huko akirudi amenyooka. Amen. Mimi naomba niishie hapo. Amen. Naomba niishie hapo, tuingie kwenye kipindi kingine. Amen. Maana mimi sio mhubiri wa neno la jioni, la mchana, I mean.